Naamini wote wazima wa afya kabisa. Na poleni sana kwa pilikapilika za utafutaji. Naamini mbio zinaendelea za kujenga taifa. Mungu awatie moyo, tuendelee kupambana vijana wote. Pia nitoe pole sana kwa yaliyotokea Oktoba 29. Naamini tunajua tumepoteza ndugu zetu na sio kitu ambacho tungependa kitokee na tutamani itokee tena. Kwa hiyo tunajipa pole wote kwa pamoja. Mungu atutie nguvu tuendelee na shughuli zetu za kujenga taifa kama kawaida. Imenichukua muda mrefu sana kujivuta kuja mbele ya kamera, na hii ni kwa sababu nilikuwa nachukua muda mrefu kutafakari kwa kina kwa haya yanayoendelea hasa kwenye sekta ya muziki Tanzania. Najua tunakubaliana kwamba tuna itikadi ya vyama, tunakubaliana hilo na haijaanza leo, na mara nyingi tulifanikiwa itikadi ya chama haikuwahi kuingia kwenye muziki. Muziki ulibaki kuwa muziki, hauna chama, na wanamuziki walikuwa na haki ya kuchagua chama. Mifano tunayo, wako wanamuziki ambao waliamua kuwa wanamuziki na pia wakaingia kwenye siasa, na muziki waliutumia kama platform iliwasogeza kwenye siasa kirahisi. Lakini kwa kinachoendelea, kinachoniogopesha ni kwamba hii platform inaweza isizalishe wanasiasa wengine baadaye, kwa sababu tumekubaliana kimsingi kwamba tusisapoti muziki wa Tanzania. Hii ni kauli ngumu na ni nzito sana, kwa sababu ninaamini wote tunajua muziki wa Tanzania umeajiri vijana wengi sana wa kimaskini. Ni kundi kubwa sana ambalo linanufaika na muziki wa Tanzania. Kwa hiyo tukisema tusisapoti muziki wa Tanzania ni kwamba tunasema tusisapoti vijana wa Tanzania, ambao kimsingi sidhani kama ni njia sahihi ya kusolve matatizo. Tuamini tu kwamba hawa ni wasanii na muziki ni bidhaa yao. Ni kama machinga ambaye anaenda Kariakoo kununua viatu, akaenda kuvitembeza barabarani, akamuuzia mtu yoyote bila kujali itikadi yake ya chama au dini. Ndivyo tuangalie katika lengo ya upande wa wasanii pia. Msanii anaenda studio, anaunganisha maneno yake, atengeze bidhaa ya mziki na ataiuza bila kujali anayenunua ana itikadi gani ya chama. Lakini hapa katikati kumekuwa na movement, na kimsingi movement kama tumeanza kuipractice, ambayo kimsingi naogopa sana, na naomba nifungue mjadala kwa washikadau na wenzangu wote ambao tumepambana kujenga hii tasnia au kiwanda cha muziki. Tulikijenga kwa sababu kutengeneza ajira watu wengi sana, na tumefanikiwa kujenga vijana wengi sana kwenye muziki. Leo tunapoifunga, maanake tunawafunga hawa vijana ambao tayari ni maskini wenzetu, watoto wa mtaani wenzetu, wamepiga hatua, wamefika mbele, leo tunawarudisha nyuma. Hiyo sio shida. Shida ni kwamba tumefunga vijana wengine wapya ambao wenyewe pia wanaitafuta nafasi ya kufika hapo juu. Nina hakika hata wakati tunafanya hizi movement kutoka kule mtaani, tunaamini kabisa kwamba tunajiumiza wenyewe, kwa sababu turudi nyuma tumwangalie msanii kama Misso Misondo, 3 years back alikuwa wapi? Inawezekana alikuwa kama wewe ambao sasa hivi unakaa kwenye page yako na kucomment kwamba muziki tusisupport. Maana yake tunamrudisha kule alikotoka na hatujui akienda huko atafanya nini tena. Tumwangalie Sholo Mwamba kabla ya platform ya muziki au kiwanda cha muziki kumpa nafasi, alikuwa anafanya nini? Tunaposema tunafunga, maana yake tunamlazimisha Sholo Mwamba harudi kule nyuma. Hatujui atafanya nini akisharudi kule nyuma. Lakini effect nyingine kubwa ambayo tuiangalie kwa kina, unaposema msanii hata akiweka muziki wake kwenye platform tusisupport, madhara yako mengi. Msanii ataacha. Kwa mfano, kama utaangalia, utafuatilia kwa makini sana, tangu movement zimeanza, wasanii wameacha kuproduce muziki kwa kiasi kikubwa sana. Hata kama wanayo muziki yao wamekaa nayo ndani, kwa sababu vitisho vimekuwa vingi na wenyewe hawajui hata wanakuja vipi. Lakini madhara yaliyopo sasa hivi, hiyo video ambayo wewe unasema hutoisupport, sio kama hautomsupport huyo msanii, hautosupporti vijana. Hiyo video moja wanaoshiriki kuitengeneza ni zaidi ya vijana 300. Kuna cameraman Mtoto wa Uswahili huko Mbagala huko anatoka, wengine wako Temeke, wengine wako Kilala. Kuna photographer, kuna lighting, kuna watu wa sound, kuna madancers, kuna watu wa makeups na kuna watu wa location. Kuna timu kubwa sana inashiriki kutoa video moja. Unaposema hii video tusiipe nafasi, maana yake hao vijana wote tumeua njaa. Na kwa bahati mbaya sasa, kama tutakumbuka vizuri, wasanii ilifika point kwa siku zinatoka video 3, 4 au 5. Sasa unaweza ukapiga hesabu mwenyewe, ni vijana 500 mara 3 kwa siku, mara siku 30. Hizo ni ajira za watu wangapi tumeziua kwa sababu ya itikadi ya kisiasa. Nataka nimtaje ndugu yangu hapa, Sugu. Sugu, wewe ni kakaangu na najua kabisa una effort kubwa sana. Asilimia kubwa ya maisha yako ni muziki. Muziki umekupa nafasi uliopo, na kwanza kabla ya kukupa nafasi umeupigania sana. Yaani iko wazi kabisa katika waasisi ambao wamepambana sana kujenga muziki wa Tanzania, Sugu uko hapo mbele. Sugu, muziki ulikupa jina na mwenyewe umekiri kusema kabisa kwenye nyimbo zako, muziki umekupa jina, umekupa hela, umekupa na mademu kwenye nyimbo zako mwenyewe. Lakini pia muziki umekupeleka bungeni kwa sababu uliupigania, ukafika sehemu ukaweza kukutengeneza na wewe ukawa mbunge, ukawa mwanasiasa. Why nakutaja? Kwa sababu hata sasa hivi una movement unazifanya, kuna tamasha unaliandaa kila baada ya miezi mitatu, Bongo Flava Honors. Mimi nikiwa kama mdhamini wako namba 1, ulinifuata na ukaniambia the reason why unafanya hiyo ni kwa sababu unaona kuna wakongwe ambao waliweka effort kubwa sana kwenye mziki na hawana platform. Unatengeza platform ili kuendeleza kukuza mziki wa Tanzania. Na nakiri hapa mbele za watu, Sugu, hiyo event haikupi hata shilingi. Mimi najua. Mimi nakupa matangazo, nakupa stage, nakupa sound, sometimes hata hela. Lakini kuna wakati naona kabisa unatoa hela yako nyingine mfukoni kuhakikisha hiyo kitu inafanyika. Why? Ni kwa sababu unaendelea kujenga mziki. Ni kwa sababu unaendelea kutoa platform ya mziki. Vijana wengine wahamasike, waingie kwenye kiwanda cha mziki, iwe ni ajira yao. Sasa leo kwa nini nakutaja hapo? Kwa sababu najua kinachoendelea unakijua. Haupaswi kukaa kimya. Natamani baada ya kuona clip hii, Sugu, fanya kitu. Na wengine na washikadau wengine, fanyeni kitu. Tusikubali kabisa kuua mziki wa Tanzania ambao umejengwa kwa effort kubwa sana. Zimetumika hela za watu, zimetumika nguvu, zimetumika muda, na kuna watu wengine wamepoteza maisha katika harakati ya kujenga mziki. Wapo. Kuna wasanii ambao wamepata ajali wakiwa katika movement ya safari ya kwenda kwenye mziki huu ambao tunataka kuua sasa hivi. Master J, nafikiri one of your job ambao umeifanya kwenye huu mziki ni kuhakikisha umeusafisha kutoa katika uhuni na kuuleta kuwa mziki ambao ni biashara. Master J, usikae kimya. P-Funk, natamani hata marehemu Ruge angekuwepo, angeongea kitu, najua mngeelewa zaidi, kwa sababu yako mengi aliyafanya ya waziwazi kabisa. Na naamini kokote huko aliko, akiona hizi movement za kutaka kuua kiwanda cha mziki, nahisi atakuwa anasikitika sana, kwa sababu Ruge aliplay maisha yake yote kuhakikisha mziki wa Tanzania unakuwa. Na iko muda alishawahi kunitafuta akanambia, siridhishwi na ninavyoona mziki wa nje unachukua nafasi kubwa Tanzania. Kipindi hicho mziki ambao ulikuwa unachukua nafasi kubwa sana ulikuwa ni Nigeria. Tupambane tutakavyoweza, mziki wetu ndio uchukue nafasi kubwa ya Tanzania. Na kweli nguvu zilifanyika, matamasha zikaanzishwa, Star Search. Asante sana Madam Rita, tunajua effort yako ni kubwa sana, naamini kwenye hili pia na wewe unaumia. Na tuliweka njia za kwanza kuwasaidia wasanii kuwaingiza studio kwa gharama zetu, wengine walikuwa hawana uwezo, ili kutanua playlist ya muziki wa Tanzania. Tukafanikiwa. Kuna muda tukaweza kuwaondoa mataifa mengine. Kenya ikaja ikachukua nafasi. Kuna time Kenya ili take over hapa. Tukapambana. Sasa hivi tunavyoongea, wakati tunapambana kuua muziki wetu, sisi ndo tuna lead East Africa. Sisi ndo tunaongoza kwa show, sisi tunaongoza kwa numbers, sisi ndo tunaongoza kwa wasanii ambao wanawika East Africa na Afrika, baadhi ya miji au nchi za Kiafrika.
Sasa wakati wenzetu wanatafuta jinsi ya kukuza vipaji vyao na kukuza mziki wao, sisi tunatafuta jinsi ya kuua vipaji. Kama kweli nia ni nzuri, ambayo mimi naamini nia ni nzuri, labda tu approach mbaya, naomba niamini hivyo, lakini kama ikiwapendeza, tutafute njia nyingine ya kuadhibu mtu ambaye unamuona yuko tofauti na itikadi zako. Kwangu mimi nikisema nizungumzie upande wa wasanii, naona ni msanii ambaye ameadhibiwa kwa kosa la kujitafutia riziki, ni kwa kosa la kwenda kutafuta kipato chake. Kumbuka wasanii walikuwa kwenye majukwaa ya siasa, walikuwa wanalipwa. Huo ndio kweli, mimi najua walikuwa wanalipwa. Hamna msanii ambaye alikuwa anafanya kazi bure. Kwa hiyo maana yake ameenda kujitafutia riziki, sisi tunamwadhibu kwa sababu anaenda kutafuta riziki yake. Lakini pia msanii anayo haki ya kuchagua chama, kama nilivyomtaja hapa Sugu. Sugu ni msanii, lakini amechagua chama ambacho anakifanyia kazi. Nay tena Nay wa Mitego, naomba leo usikae kimya. Nay ni msanii na ni kijana wangu, yeye mwenyewe atathubutu kabisa au atakiri kabisa, mimi ni mmoja kati ya watu nimemjenga Nay kuanzia anaanza kwenye muziki. Lakini hata alivyoamua kwenda kuchagua site au side ya chama, tulikaa tukaongea mimi na Nay. Nikamwambia Nay, you know mimi nikifanya muziki na focus na muziki. Akaniambia bro, naelewa, lakini mimi niruhusu nifanye itikadi zangu kwenye chama kingine. Nikamwambia sawa. Nay sijawahi kumvunjia heshima, sijawahi kumnyima platform. Tena nakumbuka hata mwaka 2022 tulipata nafasi ya kufanya kampeni ya kuhamasisha watu kuchanja baada ya ile janga la COVID, na one of my taasisi ilipewa hiyo kazi. Nikiamini Nay ni mtu ambaye ana sikio kubwa kwa wananchi chini, nilimfuata Nay nikamwambia kuna kazi hapa ya kampeni ya watu kuchanja. Nay akaniambia bwana, mimi sidhani kama nitaruhusiwa kwa sababu mimi ni itikadi zangu na hiyo ni kampeni ambayo iko chini ya Wizara ya Afya, Wizara ya Afya ni serikali. Sidhani kama nitaruhusiwa. Nay nikamwambia hili ni jambo la kitaifa, halina chama, na mimi nitasimama kuwaelekeza wahusika wasichanganye mambo ya siasa na mambo ya kitaifa. Which is, Nay, unakumbuka hii event ulifanya, ulizunguka katika hiyo tour nchi nzima, shughuli ya Wizara ya Afya, shughuli ya kiserikali, na wewe ulipanda kwenye hiyo stage kwa sababu muziki ulikuwa umesimama kama muziki kwa ajili ya kuelimisha wananchi wakachanja. Hivyo hivyo ambavyo ningependa tuuheshimu muziki, ubaki kuwa muziki, tuweke itikadi zetu pembeni, tuhakikishe muziki unasimama kama muziki, tuhakikishe wasanii wetu wanafanya kazi kama wasanii, wawe free, wawe huru, wachague chama chao, tusiwapangie. Wakiwa kazini tusiwapangie kazi gani wafanye. Kwa hapa nikiangalia kwa kina nahisi kama tumewaadhibu kwa sababu wamesimama kwenye majukwaa ya chama. Guys, mimi nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao nimeshirikiana nao wasanii kwenye hizo shughuli za kichama. Boda boda wengi mlikuwa mnakusanya watu kuja kwenye hiyo mikutano. Vipi na nyinyi tuwafungie? Mlikuwa mnachukua watu mnapeleka kwenye hivyo viwanja. Tunajua kuna vyombo vya usafiri vya anga vimebeba watu pamoja na wasanii waende kwenye hiyo mikutano. Vipi na nyinyi tuwafungie? Wako mama ntilie walitununulia, walitutengenezea vyakula huko mikoani, na wenyewe tuwafungie? Kwa kifupi, naona kabisa kuna dhamira nyingine ambayo hatuioni ya kutaka kuua muziki wa Tanzania bila sababu yoyote. Kama ni issue ya chama, hii ni chama, wamelipwa, wamefanya kazi kama watu wengine wowote, tumalize, tuendelee na shughuli zetu. Na kwa kifupi, huu sio mwaka wa kwanza wasanii kushiriki kwenye shughuli za chama. Mtashangaa kwa nini mwaka huu imekuwa ni kesi mpaka mnawaadhibu, na haitokuwa mwisho, kwa sababu tukubaliane kabisa kwamba siasa ndo maisha yetu. Siasa ndo maisha. And there is no life no politics. Kwa hiyo mwaka 2030 tena wataitwa either CCM au chama kingine chochote. Je, tutawaadhibu tena? Kwa hiyo mimi naomba tuangalie hii kitu kwa kina sana, na nazungumza na vijana wenzangu wa Kitanzania, maskini wenzetu ambao mnakaa kwenye mtandao na kushabikia kwamba mziki hatuusapoti tena. Tusiposapoti mziki wa Tanzania kuna madhara mengi sana. Kumbuka, tukizuia mziki wa Tanzania kuna mziki utaingia kutoka bara nyingine.
Kwenye mziki huwa kuna beba ajenda nyingi sana, ikiwepo tamaduni. Tutaingiza ajenda za watu wengine kwenye nchi yetu bila sisi kujua. Lakini kama tunavyojua mziki sasa hivi uko kwenye digital platform. Ukianza kusapoti mziki wa bara jingine, maanake tunaitoa shilingi Tanzania tunaipeleka kwenye hiyo nchi. Bado tunaendelea kujiumiza wenyewe kwa sababu hatutokaa bila mziki. Hapa hiyo tunaposema tupige mziki wa Tanzania, kuna nyimbo zinalia. Sisi mashahidi, kuna wasanii wanakuwa maarufu ambao watu hawajui, bila nyinyi kujua, hao jamaa wana collect hela. Tunaitoa hela Tanzania, tunaipeleka nje ya Tanzania. Kama ilikuwa shida ni kwamba tunataka wasanii, msanii ambaye hajapanda kwenye jukwaa la CCM tumike. Sugu, narudia tena, una wimbo wako ule ambao tunakufahamu. Masela mnataka nini? Haki. Si tunadai haki. Kwa nini hatujatumia huo wimbo? Kwa hiyo tumeruka ni kwamba hata huu wimbo wa Sugu ambao unaongelea Kariakoo tunataka haki, Machinga wanataka haki, nani anataka haki, na wenyewe pia hatujautumia. Tumeenda kuchukua mziki mwingine tumeuleta hapa ndani. Naongea ya yote kwa sababu naamini movement tunayoenda ni ya kwenda kuua kiwanda kikubwa ambacho kina ajiri vijana wengi na ni kiwanda kenye masharti nafuu kwa vijana. Kuna wakati naamini wadogo zangu wanakosea, wanateleza. Tukiri kabisa, kuna wakati wana maneno ya kukera kidogo na kuna wakati wanapitiliza. Naamini kibinadamu ni vizuri kukiri. Mimi kama kaka, kama mshikadau wa sanaa, nawaombea radhi kwa niaba yao ili kiwanda kiendelee kusonga mbele. Adhabu tutakayoitoa ina madhara mengi makubwa, ndio maana natoka mbele yenu kuwaomba radhi kwa yale maneno kadhaa ambayo yalitoka, ambayo yaliwakera. Na naamini kabisa tukubaliane kwamba adhabu hii inaweza kukugusa hata wewe ambao unaiendesha sasa hivi hii movement. Kwa sababu tuangalie tu kwa kawaida, msanii kama Shilole tumemchomea eneo lake na tumembani mziki wake. Hebu niambie vijana wangapi wamekosa ajira kwenye ile restaurant ya Shilole? Sio chini ya 200. Au madogo movement zao ya income yao inaweza kaa inazunguka nafika mpaka kwako. At the same time bado kuna watu wengine tumewanyima nafasi kwenye production kama nilivyoongelea huko awali. Mtu kama Diamond ndio inawezekana ametukera au anatukera, lakini Diamond ni kweli tunataka tumuue kabisa asiwepo katika industry? Tujiulize, ni kweli tunataka tumuue Diamond? Diamond ambaye ametusaidia kumleta mtoto wa Uswahilini Konde, Diamond ambaye amemleta Rayvanny, Diamond amemleta Zuchu, Diamond amemleta Lavalava. Hao wote ni watoto wa Kiswahili maskini wenzake amewashika mkono kuwaleta juu. Diamond huyu mwenye media house ambaye ameajiri vijana pale zaidi ya 500. Kwa hiyo naomba radhi kwa yale machache ambayo yanawakera ili kiwanda kiendelee. Kiwanda kiendelee kuzalisha, kiwanda kiendelee kutoa nafasi kwa vijana walio wengi. Naamini nimeeleweka na matumaini yangu tutafanyia kazi maombi yangu au mtayaridhia maombi yangu kwa mustakabali wa sanaa ya Tanzania. Kiwanda kikubwa ambacho kimechukua vijana wengi, na nikisema kiwanda namaanisha muziki, movie na kila kitu ambacho kipo ndani ya burudani Tanzania. Na kwa kusema hayo, mimi natamani kuwa na tamasha kubwa sana hivi karibuni. Litokee tamasha kubwa la bure ambalo hatutochana shilingi, wasanii waje kwa wingi na washikadau na mashabiki wajitokeze kwa wingi. Tutaitumia hii kama platform ya maridhiano ya burudani Tanzania. Kama tunavyojua, wanasiasa tayari wao wameshafungua mlango wa maridhiano. Kwa hiyo watakaa wataongea kama walivyofanya miaka mingine huko nyuma. Kwa hiyo sisi na sisi tukae turidhiane kwa kuandaa tamasha kubwa lenye ubora wa kimataifa, mjitokeze kwa wingi, hamna kiingilio, wasanii waje watumbuize. Baada hapo maana tutakuwa tumeondoa kiwingu, tuendelee na maisha kama kawaida. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki vijana wetu wa Tanzania, Mungu bariki muziki na entertainment industry. Asanteni sana.